Katika mambo yaliyoharibika katika zama zetu za leo ni jambo la ibada ya ndoa. Jambo la ibada ya ndoa, mtu atakapolifuata vile lilivyofanyika katika uhai wa Mtume, anaonekana kuwa ni mtu mgeni na ndoa yake imekaa kama msiba, na anaonekana kuwa ni mtu mgeni na ndoa yake imekaa kishamba. Huyu ni mtu gani? Kwa sababu gani ameyaacha walioyazoea watu, ameshikamana na yale aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo vijana wengi wanaogopa kuoa. Kwa nini? Akienda kuoa anakaribia kuoa familia nzima, anatoa mahari ya binti anayemuoa, anaambiwa pia kuna koti la babu, anaambiwa kuna kitenge cha mama, anaambiwa sijui kuna kikoi cha nani, anatajiwa vitu vingi kana kwamba anaoa familia nzima. Na hii ni hatari inawafanya vijana mpaka wanaogopa kuoa, kwa sababu makorokoro yamekuwa mengi na wazee wamekuwa wanawafanya mabinti zao kuwa ni sehemu ya kupatia mitaji, eti kwamba wamewasomesha, wamewalea, wamewatunza. Na tena vile vile akikuta mtoto ni bikra, kutakuwa na fidia nyingine tena. Ukimchukua binti ukamkuta bikra, lazima utailipia na ile bikra yake tena. Ya subhanallah, aina almuslimun? Waislamu wako wapi? Kama alivyosema mmoja katika wasemaji, ma balu amri almuslimin, imekuwaje hali ya dini ya Waislamu? Baina aidihim nuraini adhimaini, mbele yao kuna nuru kubwa mbili zinang'aa sana, kitabu cha Allah na sunna ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fama baluhum fi hali dhulumat, inakuwaje Waislamu wanaonekana wako kwenye giza totoro, hawajui wanakwenda wapi wala wanatoka wapi. Matokeo yake na vijana na wao leo wakigombana na wake zao, na mtu akianza kumpa talaka mkewe, akaambiwa akitoa talaka tatu itakuwa moja, anatoa talaka ya baba, anatoa talaka ya mama, anatoa talaka ya shemeji, anatoa talaka ya babu, kwa sababu hao wote aliwapa mahari wakati anamuoa yule binti. Matokeo yake huyu kijana anaonekana kijana hana adabu, kijana anaonekana fidhuli. Lakini haya ni mambo wameyasababisha hawa wazee. Wakati hawa vijana wanakwenda kuoa kwao, wamewapa mizigo ya matatizo ya mahari za kutoa, na hii ni shari na balaa na kuzitia dosari ndoa za watoto wetu. Tunawajibika kurudi katika manhaji na mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kulifanya jambo la ndoa kuwa ni jepesi sana kiasi vijana wakimbilie kuoa kama ilivyokuwa katika uhai wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa upande wa wanawake kulikuwa na wepesi, hata kwa upande wa wanaume pia kulikuwa na wepesi, na upande wa wazazi pia ulikuwa makini katika kuangalia dini ya mtu na tabia ya mtu. Atuwafikishe Allah subhanahu wa ta'ala, atuthibitishe katika sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, atuondoe katika mazoea na yale ambayo tumeyakuta kwa wazee wetu, aturejeshe na kututhibitisha katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.